Moja vitu ambavyo vinafurahisha na kuleta burudani kwenye mpira wa miguu nchini Tanzania, licha ya ile burudani ambayo inapatikana ndani ya pitch, lakini burudani nyingine ni ya ushindani wa kimaneno, ushindani wa tambo za mashabiki na wadau mbalimbali. Na nyakati hizi pia kwenye idara za habari pia kumekuwa na vichagizo, vibwagizo na micharuano fulani hivi ambayo inapelekea walau kuna kuwa na amsha amsha, hasa kwenye mapacha wawili wa Kariakoo, Dar es Salaam Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni Ayoma TV. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, nyuma ya kamera ni Nixon Boni. Nimekudokeza tu kwamba tunazungumzia micharuano ya namna moja ama nyingine ya maneno nje ya uwanja. Leo tuko Mivinjeni, tumemtembelea mtaalamu mzee wa kuhesabu pasi inapokuja swala la uwanjani. Yeye ni shabiki mkubwa sana wa wekundu wa Msimbazi Simba, maarufu sana Simba Ulaya, pasi milioni, Simba nyatiwi kaka, ndicho ambacho anazungumza sana hivyo, mtaalamu wa pasi milioni. Karibu tuzungumze naye. Kama ambavyo nimekuambia, nyuma ya kamera ni Nixon Bon, mimi ni Alhaji Zuberi Mputa na hii ni Ayoma TV. Tuko na pasi milioni. Bana shwari?
Bana fresh fresh.
Mambo mazuri?
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Muumba mbingu na nchi ametuwezesha tumekutana kama hivi pande za Mivinjeni kakaangu.
Simba nyatiwi.
Kama kawaida tu, kama kawaida.
Bana, ligi imesimama kidogo. Kuna vitu vimepungua?
Hamna lolote lilopungua. Burudani bado iko pale pale. Kama hivi kikosi nafikiri leo ndo kinaelekea Zanzibar, itacheza mechi mbili nafikiri za kirafiki. Zanzibar sisi Simba Sports vile vile ni nyumbani, ni nyumbani. Kwa hiyo pasi na shaka aina yote, hatuna pressure aina yoyote. Tunajua kule Wazanzibari wapo, wamepokea timu vizuri bila shaka aina yoyote. Wapo wengi Wazanzibari, wakina Abdul Vuguvugu wa Zanzibar yupo kule ambao nilikuwa naongeaga siku zote. Wakina Jabu Hamisi au Hamisi Hamisi wapo Zanzibar, wamepokea timu yao vizuri bila pasi na shaka aina yote. Hata rafiki yangu aliotoka Tokyo Japan, Haji Abdalla naye yupo, maana alikuwa na amna timu yake. Timu imekwenda Zanzibar, nafikiri mapokezi mazuri, wataipokea timu vizuri bila pressure na yote.
Oh, hamna wasiwasi wote, timu ipo kwenye mikono salama.
Ndio nyumbani, ndio nyumbani. Hata mkiangalia ile shilingi 200 nafikiri, Karume si ndo wa Zanzibar yule? Kule pembeni ukigeuza unakuta mnyama Simba ametulia, kwa hiyo hatuna wasiwasi na yote.
Kwa upande Karume, upande Simba.
Imeelekea nyumbani kwao, imeelekea timu nyumbani kwao pasi na shaka na yote. Kwa hiyo hatuna pressure na Simba, tunajiamini kama kawaida yetu. Nipo mzee wa pasi milioni, balozi wa Grand Care, pasi na shaka na yote kaka.
Bana, moja taarifa ambayo hapana shaka mtakuwa mnajivunia sana ni ya uteuzi wa CEO wenu Barbara Gonzalez. Amekula shavu kule CAF. Kama mashabiki, kama wadau wa wekundu wa Msimbazi Simba, tukianzia kwako, baada ya kuiona ile taarifa umeipokeaje?
Ayote kwa yote, ndio maana huaga naambiaga wana Simba tumtangulize Mungu mbele. Mungu ndo anajua kesho yetu, na nafikiri nililiona, niligundua siku zote nilikuwa naambia watu Barbara Gonzalez madigrii, na kweli sasa hivi ishazilika. Mara nyingi slogan yangu ile ya mshamba elewi ndio vitu kama vile watu walikuwa waelewelewe, wajanja wameelewa, ndio kama ulivyoona Barbara amepata nafasi moja kubwa sana, kana kwamba timu zozote zile za Afrika ukiona ratiba inapangwa basi ujue Barbara naye yumo katika kupanga panga, huyu acheze na nani, huyu acheze na nani, refa huyu anapangwa na nani na nani. Barbara yumo katika lile jopo lenyewe. Vile vitu kwa kweli ni nadra sana kupata mtu nafasi kama ile. Nampongeza, namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuheshimisha wana Simba, ametuheshimisha Watanzania. Ndio kama hivyo tu kaka, tumefly, tumeenjoy, hatuna pressure. Tuna fly mno, tumefly mno.
Ile ni nafasi kubwa sana ya kimamlaka kutoka kwenye kuiongoza ama kuitumikia klabu mpaka kwenda kwenye shirikisho tena la bara la Afrika. Ni nafasi kubwa sana. Ninyi wenyewe kama wana Simba mnajisikiaje? Inawapa fahari kiasi gani kuona walau mtendaji wenu na yeye anakwenda kuwa sehemu ya jopo la watu wazito sana kwenye shirikisho la soka barani Afrika?
Sitoshangaa, ndio maana naambiaga sana na Simba tumtangulize Mungu mbele, kwa sababu Mungu ndo anajua kesho yetu. Kwa hiyo sitoshangaa kitu cha aina yoyote nikishaona tena kashatoka CAF hapa, ile nafasi akapewa hata FIFA. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, najua hatua moja kaanza anakwenda pili, hii tayari CAF tunakofuata. Siku yote mkisikia tayari ameitwa FIFA, amepewa nafasi yote, msije mkashangaa. Kwa hiyo nimefarijika, nimefarijika mno, nimefarijika mno. Nachomwombea tu aendeleze kupiga kazi, apige kazi, kazi iendelee kama slogan yetu ya mama yetu Samia Hassan Suluhu. Na hiyo yote inatokana na Tanzania yetu kuwa katika hali ya amani, upendo na furaha, na jinsi nchi tunavyoitangaza ile mama anavyoitangaza nchi. Hata Barbara alivyokwenda kule naye imechagiza jinsi mama Samia Hassan Suluhu anavyoitangaza nchi. Ukija ukiangalia hata Uingereza alivyokwenda juzi mama kwenda Kwenda kumwaga Malkia wa Uingereza. Wapo baadhi ya Uingereza kule walimuuliza mbona hujaja na Barbara? Akamwambia Barbara yeye sana sana kwenye mipira tu.
Uingereza kule aliulizwa Barbara uko wapi?
Alimuuliza mbona hujaja na Barbara Tanzania tunamjua Barbara na wewe na nani tulia. Akamwambia Barbara yeye sana sana kwenye mipira, yeye mtamuona kwenye CAF. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwa kwetu sisi wana Simba. Tunajivunia mno, tunajivunia mno, ndio maana unatuona tunajiamini, hatuna wasiwasi na yote kama unavyoniona Balozi Grant, sina pressure na yote, na enjoy na furahi.
Slogan yako ni mshamba hawezi kuelewa. Inawezekana watu hawajaelewa ndio nini ambacho CAF wamekiona kwa CEO wa klabu yenu. Ninyi mlioko ndani ya Simba hapana shaka hata kama hampo kwenye management, lakini mnajua namna ambavyo ana utendaji wake CEO, na inawezekana CAF ndio ambao wameuona. Kwa kuwafungua watu walau kidogo tu. Nini unadhani CAF wameona nini cha ziada kwa CEO wenu?
Kwanza kabisa jinsi idadi ya watu wanaoiangalia Simba Sports duniani. Ukiangalia kwenye mitandao imekuja kujulikana Simba ina watu wengi sana wanaiangalia. Kingine wakaja kuangalia hii vita inayotokea huko Ukraine inayotokea Urusi na nani. Kuna baadhi ya mechi zikichezwa utakuta viongozi kama wale vita kule wapigani. Kwa hiyo wakaangalia na ubora wa Simba, tukiwaga uwanjani ndio timu pekee Afrika Mashariki na Kati tunajaza. Tunakuwa tuko wengi. Tumeenda ugenini Malawi tumeonekana Simba tuko wengi. Yaani hizi nchi za karibuni karibuni tukienda tunajikuta sisi tuko wengi. Mpira wetu mzuri, pasi nzuri, pasi nzuri, pasi maini. Ukija ukiangalia pasi kama mimi ninavyozisifiaga pasi milioni 5, milioni 6. Huyu sijui msemaji wetu Ahmed Ally na wenzake wote wakina Chiko wale ambaye bwana harusi mtarajiwa jioni tunaenda kwenye sherehe yake hapo msikiti wa Kitumbini pale tutakuwepo Kisutu tutakuwepo, wakina Chiko group lao lile, wakina jana nani huyu piga picha nani Abi nani Labi nani huyu umeona yani kuna vitu vingi vingi. Wakaja kuangalia lile kile kiatu cha dhahabu tangu Afrika imeanzishwa Afrika Mashariki na Kati hajawahi kupatikana mchezaji akapata kiatu kama kile pale. Wakapekenyua pekenyua wakaja kugundua mchezaji anatoka Senegal sijui Sako, vitu vingi wakaja kugundua kila kitu anachoweka Simba, kila anachoweka Simba. Kaona amna Simba nani anakuja kuiboost kuisaidia juu mbele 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 kwa mbele. Kaonekana ni Barbara Gonzalez ambaye mimi nilimpa jina la Madigili, basi wakamvuta pale pap. Amechukuliwa CAF, lakini nasikia FIFA nayo wameshaanza wivu, wanamtaka naye aje asaidie FIFA.
Bana wewe wakina Gianni Infantino tayari washaanza wivu.
Nimepata taarifa. Niliwasiliana na Barbara, ujue mimi nawasiliana naye. Kaniambia bro, pasi milioni wananihitaji FIFA nako vipi? Nikamwambia hapana, sister tuliza bolo hapo hapo kwanza. Tulia, pambania kwanza, angalia Afrika tusaidie kidogo, afu huko ndo baadaye, usiende haraka haraka.
Waonyeshe.
Akasema bro, nimekuelewa mzee wa pasi milioni. Kwa hiyo
Maana ukienda FIFA kule watakuwa wanaangalia soka la huko Ulaya Ulaya, ukawasaidia Ulaya Ulaya, wakati Afrika huku bado tuna mambo tunakuhitaji.
ndo maana yake Barbara bwana ni mashine yule dada. Yule dada bwana, mimi Barbara bwana ni msikivu, ni muelewa, atatusaidia vitu vingi sana. Na ndio maana utakuta tao na Simba mimi naambiaga wao wanapenda sana kutulia, wasio na pressure na yote.